Tunakwenda katika sababu ya pili. Wasababu thani min asbabi lfalahi, na sababu ya pili miongoni mwa sababu za kumfanya mwanadamu aweze kufaulu fi dunya wal akhirah, huwa alkafafu, ni pale mwanadamu anapopewa riziki ya kumtosha yeye, kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, waruzika kafafan, na akapewa riziki mwanadamu yenye kumtosha. Walkafaf, tukija katika neno alkafaf, riziki ambayo inamtosha huyu mwanadamu, huwa husulu linsani ala ma yakfi hajatahu, maana yake ni kupata mwanadamu ile riziki ambayo itakuwa inamtosha haja yake. Mina riziki lhalali, tena inatokamana na riziki ambayo kwamba ni ya halali. Wayakufuhu an dhulli suali, riziki ambayo itaweza kumzuia asiweze kuomba ikawa anadhalilishwa na binadamu wenzake. Sababu ya pili ya kufaulu ni hii fi dunya wal akhirah, ni pale Allah anapokupa riziki, riziki ile ikawa inakutosha, riziki ambayo itakufanya wewe ikuzuie usiombe ombe watu wakawa wanakudhalilisha. Sio kila mwanadamu ambaye unayekwenda kwake kumuomba msaada huwa ile siri anaitunza. Kuna baadhi ya wanadamu wakati ule umekwenda kwake unaomba msaada wa kifedha, unaomba msaada wa chakula, anakupa, lakini baada ya pale anakuja kuitumia hii hali kama silaha yake katika mambo yake. Mfano, leo unaweza kukosana na mwanadamu huyo, kisha akakuuliza swali dogo baada ya kukosana na yeye, hivi ndugu yangu, ule wema wote ambao nakufanyia, zile shida zako zote ambazo kwamba nakutatulia, hata wewe pia unaweza kunifanyia kitu hiki? Unaona shekhe, ule msaada anaokupa anaugeuza sasa ni fimbo kwako. Unajikuta mnyonge, unajikuta dhalili, hata kama wewe ndo ulikuwa kwenye haki, lakini kwa sababu uwezo wako uko chini, uwezo wake yeye uko juu, unajikuta unadhalilika. Na pengine anaweza kuyaongea haya maneno mbele ya watu, mnamuona huyu, msimuone hii hali aliyokuwa nayo, mimi ndio namsaidia. Yaani wakati ule ukija ukigonga mlango wangu, watoto hawajakula, watoto wana njaa, mimi nakusaidia. Haya ndiyo malipo yake haya. Si kama tuelewana? Kwa hiyo mwanadamu ambaye atapewa riziki yenye kumtosha, basi afahamu ya kwamba hiyo ni sababu ya kufaulu fi dunya wal akhirah. Qala al-Qurtubi rahimahullah, amesema al-Qurtubi, Mwenyezi Mungu amrahamu, huwa ma yakufu anil hajat. Al-kafaf, riziki ambayo inayomtosha mwanadamu ni ile ambayo kwamba yakufu anil hajat, inamkidhia zile haja zake, yale mambo yake anayotaka kuyafanya kwa riziki aliyopewa na Allah, inaingia na kutoa msaada katika mambo anayotaka kuyafanya. Wayadfa'u darurat, na riziki hii yenye kumtosha ni ile ambayo inaweza kukidhi na kuzuia zile dharura ambazo zinazomtokea. Jichunguze ndugu yangu katika imani, kuna wakati yawezekana hauna kitu kweli ukilinganisha na wale wenye kitu, lakini hebu jiangalie kunapotokea dharura yoyote, ili ujue umepewa riziki yenye kukutosha na Allah. Mtoto ni mgonjwa shekhe, Ukiangalia kwenye akiba yako, alhamdulillah, uwezo nao wa kumpeleka mtoto hospitali. Kumetokea jambo la dharura, mwanao amerudishwa kwa sababu ya school fees, lakini ukiangalia una akiba yako, waichukua, mashaallah, waitoa, umesovu lile tatizo lako. Riziki uliopewa inakutosha, kinyume na yule ambaye kwamba hana kitu kabisa. Likitokea swala la ugonjwa, anaanza kuhangaika, nitamfata nani nimuombe, nitamuwazima nani, nitakopa wapi? Anahangaika. Jiangalie ndugu yangu katika imani, na hapa ndipo utamjua yule ambaye mwenye sifa ya kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula, kwa sababu kuna mtu ambaye amepewa, lakini wallahi kile alichopewa anahisi akimtoshi, alichokuwa nacho mwenzake anafanya nini? Anakihitaji pia. Wala yulhiqu bi ahli atarafuhat, na yule aliyepewa riziki yenye kumtosha hawezi kujichanganya kwenye makundi ambayo kwamba yatakuwa yanafanya starehe mbalimbali na uchafu mbalimbali. Aliyepewa riziki ya kumtosha na Allah. Kaangalie tafsiru Al-Qurtubi, haya maneno utakwenda kuyapata.